Kwenye takriban dakika kadhaa chache sana za kuongea na tuzungumze na T.R.Msigwa, lakini na nukta mbili tu kwa dakika chache sana katika siku ya leo. Amenijia dada yangu kutoka Dodoma, lakini yupo Dar es Salaam, lakini makazi yake ni mkoani Dodoma. Naamini ana mwaka sasa bila kutumia dawa alizokuwa anatumia, na kipindi anatumia dawa, changamoto ya kichwa na mengineyo yalikuwa mengi sana. Akakutana na T.R.Msigwa, na nilikuwa na naendelea kumpongeza mumewe kwa kumpa ushirikiano wa hali ya juu na mapenzi ya hali ya juu mkewe. Na nilimwambia tokea mwaka uliopita, tokea mwaka juzi, namsisitiza epuka mafuta, na mafuta au uzito umevuka 100. Ushauri wangu na kumsihi kwangu azidi kupunguza uzito. Akaletwa leo na mumewe, tukapima tukakuta positive. Lakini kilichonifanya nimwambie au nimthibitishie kuwa kinachokusumbua ni mafuta ni damu yake kuandika negative kabla ya positive. Nikamwambia, unaona mstari umekoza, tupige picha. Tukapiga picha. Nikamtuma mumewe malimao, nikamtuma mumewe mchaichai. Bahati nzuri mumewe akampikia chai mkewe kwa maelekezo nilompa, na alikuwa anatumia chai tofauti. Na niwasihi na niendelee kueleza, hakuna mwenye kuelewa matumizi isipokuwa ni kuelekeze ili uweze kufahamu. Alivyokuwa anatumia yeye bado ikawa imesoma positive, lakini katumia kikombe kimoja kwa muda mfupi sana, tukapata mstari mmoja ambao utaanza kuandika ndani ya dakika 5 au 6, lakini kama ni hospitali watakupa miezi 3 ili mstari ule ukose. Sasa mafuta kwa mtu mwenye VVU ni kitu cha kukukimbia, sio lazima ufate, ni ushauri. Mzigo anayeubeba ndio anajua uzito wa mzigo aliobeba, lakini kama huubebi mzigo ule huwezi kujua uzito wake ukoje. Ni vyema sana tukawa makini, ni vyema sana tukafata ushauri. Lakini tukienda nje ya ushauri, ukasema oh, kijana wangu alinielekeza hivi, kijana wako alikuelekeza hivi, hapana, utakosea. Kwa hiyo hichi kipindi kutokana na upatikanaji wake na vurugu, tumeona hapana, kwa sababu tukiwasikiliza wanaotumia kwa uadilifu 4A9 na utaratibu kwa ujumla, tunapata negative nzuri sana na kwa muda mfupi. Wanaorukaruka ndio wanaotukwamisha au wanachelewesha na inatushughulisha, lakini imetusaidia kuwa na uhakika tutakapoamua kutoa second line hatutoshindwa na jambo hilo la mistari miwili. Ni utulivu, umakini, kuzingatia ulioambiwa ndio jambo zuri zaidi na litakusaidia zaidi. Bado natoa wito kwa yule ambaye anaona ni vyema kutumia chai kwa kipindi hichi kifupi, atumie fursa hiyo. Lakini ni yule ambaye hakufuata utaratibu, ni yule ambaye ametumia kwa uhakika hakupata mstari mmoja akapata mistari miwili. Ninakukaribisha, na hata ziara yangu nitapokwenda mkoa fulani, Dhamira ni hiyo tu. Kama yupo mkoa huo, ni vizuri nikutane naye nione ana changamoto gani, tuweze kuitatua changamoto hiyo na yeye afurahie maisha mema. Nimefarijika kumwona dada mwaka mzima analetwa na mumewe akiwa na afya bora, akiwa kilo zake zimerudi, hana changamoto yoyote, maisha yote yanaendelea bila changamoto yoyote. Na wakati anatumia karanga alikuwa na changamoto chungu nzima, lakini leo mumewe sasa yuko huru kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa sababu mwenzake yuko salama, hana changamoto zozote zile. Kwa nukta yangu ya kwanza ni hiyo. Nukta yangu ya pili ni fupi sana, kuendelea kukushauri, lakini lazima utambue na ujitambue, lakini lazima tukufahamishe. Ni vyema ukifahamishwa au ulimesahau au huna kumbukumbu hiyo, ni vyema ukifahamishwa, unaweza ukakumbuka ukachukua hatua madhubuti. Ni ukweli usiopingika. Alinitembelea rafiki yangu mmoja. Bahati nzuri au mbaya, mimi sio muumini wa imani hiyo wala sisomi kitabu hicho. Nilikisoma wakati natafuta namna gani tunaondoa vyambo kwenye macho. Kuna tobiti fulani inasema namna gani unaweza ukarekebisha macho yako kupitia samaki, na ilikuwa ni samaki yupi? Kitabu kile hakikufafanua ni samaki yupi, lakini tulipata kuwa baadhi ya samaki inaweza ikawa ni dawa nzuri sana ya macho. Tulitoa kwenye kitabu hicho. Rafiki yangu akanambia, T.R.Msigwa, nimekwenda kwenye nyumba ya ibada. Kiongozi wake wa ibada anaongoza ibada ni mwanamke, Mungu amweke mahala panapostahiki. Siku hiyo hakukubali waumini watoe sadaka, yeye akatoa sadaka kwenye nyumba ya ibada. Ikamshtua na ikampa maswali mengi sana. Akaja kuniuliza, nikamwambia nitakuwa muongo nikikupa ushauri kwa sababu sikijui kitabu chako kwa ufasaha. Kwa hiyo nitakushauri kitu ambacho sio kizuri kwa sababu sina taaluma hiyo. Lakini ili mradi umepata pa kuanza kuuliza, jifunze ili uweze kujua nini kinastahiki, nini hakistahiki. Ulikuwa ushauri wangu kwa dada ambaye ni rafiki yangu, ni muumini wa nyumba ya ibada hiyo. Nachotaka kusema ni nini? Mfano mfupi sana. Ukienda kwenye mitandao, dawa ni nyingi sana, watu ni wengi sana wanazungumzia dawa kila aina, wanazungumzia mapepo, mashetani, si nyota, mambo chungu nzima, kutangaza kliniki, kila kitu. Lakini ni lazima uwe madhubuti. Na ndio Bruce Lee katika kitabu chake aliwahi kusema kuwa bingwa si jambo kubwa, ni jambo dogo sana. Jambo kubwa ni kuendelea kuwa bingwa. Kuwa na mahusiano si jambo kubwa sana, kuendelea kuwa na mahusiano. Kuanza biashara ni jambo dogo, kuendelea kuwa mfanyabiashara. Sasa hivi ni kipindi cha siasa, kuanza kutia nia ya kuwa mwanasiasa ni jambo dogo, kuendelea na harakati hizo mpaka kufikia kilele chake ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo watu wanaotoa dawa fulani za kupunguza makali ya virusi, ushauri wangu wajitathmini upya. Unaweza ukasema mtu anatakiwa kula dawa kwa wakati. Unaweza ukasema unatakiwa ule chakula bora Unaweza ukampa na dawa ya kupunguza sumu ya dawa unaokula, lakini kama mgonjwa yule akawa bado anapata changamoto, atatafuta ufumbuzi wa changamoto zinazomkabili. Maana yake nini? Usilaumu watu, laumu ufanisi wako. Unaweza ukasema hukula dawa ndio maana umefariki. Kuna anayekula dawa anapata figo, kuna anayekula dawa anapata kiharusi, kuna anayekula dawa hapati usingizi, kuna anayekula dawa miguu inawaka. Kuna changamoto nyingi. Huyu naye hatima yake ni nini? Na hana njia nyingine ya kutatua changamoto kwa sababu vipato haviendani. Huenda wewe una uwezo wa kula milo mitatu, utakula matunda, utakula chakula bora kama taaluma ya chakula unayo na kipato unacho, lakini fikiria kuna mwenzako inamlazimu auze thamani ya mwili wake ili aweze kupata kipato cha kumsaidia mwanaye au cha kujisaidia yeye siku moja, na huenda apate. Kwa hiyo ni vyema ukajitambua, ni vyema ukatambua. Ukijitambua utamtambua mwenzako. Unaweza ukatumia nguvu kubwa, hela nyingi sana, lakini unashindwa kutambua kuwa unachokitoa hakina faida ya kutosha kwa wahusika. Ukatafuta mchawi, ukatafuta kutumia nguvu kuliko maarifa, na ndiyo maana utakuwa na wapiga debe wengi sana, lakini kizuri kinajiuza kuliko maelezo. Ndiyo maana tuna kibali cha kutangaza 4A9. Hatujafanya hivyo kwa sababu tunaamini mmoja baada ya mwingine ni moja ya balozi kumweleza mwenzake kutokana na tija aliyoiona. Safari yetu ya kila tunapokwenda kutumia redio husika kuwajulisha umuhimu ni kuwalenga wale ambao hawana simu za kiganjani, kuwalenga wale huenda wakati mwingine kipato chao hakiwaruhusu kununua bando. Hasa kipindi cha mwezi huu, watu wengi wanakimbizana na mambo ya nyumba, watu wengi wanakimbizana na mambo ya shule na kadhalika. Ni changamoto kubwa inayowakabili baadhi ya watu miongoni mwetu. Ninachotaka kusema ni nini? Fanya kazi yako kwa ufanisi na kubali pale ulipokosea ili urekebishe, uendelee kuwa imara katika safari yako ya kutetea ubingwa wako. Lakini kinyume na hivyo, leo utasafisha nyota, kesho utavaa nguo ya bahati, lakini hakuna kitachokwenda, kwa sababu hujakubali kuwa wapi pana dosari na unafanyaje. Na walio wengi wanaelekezwa na wao wanaelekeza. Ni ngumu kuwa na uwezo wa kutatua tatizo lile kwa sababu wanaishi katika mifumo ya sera au taratibu. Hawana akili hiyo kuwa kikitokea kitu fulani kifanyike kitu kingine. Akiambiwa kutwa mara mbili, naye atakwambia kutwa mara mbili. Hii ndio tatizo lilokuwepo. Lakini lazima tujiulize na lazima tujitambue. Je, tuna kila sababu ya kuwa na tatizo ndani ya miaka 40 na zaidi ya 40 halijapata ufumbuzi? Kuna kila sababu ya kujiuliza, tuna kasoro gani ya uelewa? Kwa nini bado ni wavivu wa kufikiri? Na bahati nzuri tunawasikia hata wanasiasa nao wanasema kuna baadhi ya watu ni wavivu wa kufikiri. Ni lazima tukubali kuwa harakati zetu, jitihada zetu zinaweza zikawa ni moja ya sababu ya kutuondoa hatua fulani kwenda hatua fulani. Tusiishi kwa kulaumu au kulaumiana, tuishi kwa kufikiria tunawezaje kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa siku ya leo hayo yanatosha. Naamini kesho ni siku nyingine, tukipata fursa tutazungumza mengine, lakini nafarijika kwa kumaliza mazungumzo yangu ya leo. Yule ambaye ananieleza wazi pasipo kificho chochote kwa vielelezo vinaotakiwa.
Kuwa T.R.Msigwa bado kuna changamoto. Dada huyu ingelikuwa si muelewa au mume wake si muelewa, angeona tu positive, aidha angekimbilia kuita Msigwa tapeli au kuona dawa yake haifanyi kazi, lakini kaona hapana, katoka Dodoma. Nikamwambia ili uamini, kama kauli niliyokuambia mwaka jana takriban mwezi wa 3 kuwa ni mafuta, hebu tuondoe mafuta angalau kwa kikombe kimoja. Amekunywa chai tena kapika mumewe. Baada ya dakika 30 hazikutimia, ndani ya dakika 20 tumepata mstari mmoja. Kikubwa ni kutizama nini tunatakiwa kufanya ili kuondoa make. Kwa sayansi ya wengine, ule mstari unaashiria kuwa damu yako imevamiwa. Ukiita antibody, ukiita sijui antigen, vyote utakavyoona wewe kwa mujibu wa sayansi yako au taaluma yako ni sawa, lakini kwa mujibu wa uelewa wangu ni mstari unaotambulisha kuwa damu yako haiko salama. Sasa haiko salama kwa sababu gani? Unaweza ukaamini zile herufi mbili kwa sababu ni kipimo cha HIV, mtu yule ana HIV kwa sababu mwingine kapima yeye hana HIV. Hapana, panua wigo wa fikra kutoka hapo, unaweza ukaona mengi na ukagundua mengi. Ndiyo maana napenda kusisitiza, epuka mafuta. Lakini kama unaona ni vyema kuwa na mafuta, utaendelea kujenga lawama zisizokuwepo, na ukija kwa dakika moja au mbili tutaondoa tena kwa kutumia vitu ambavyo ni vya kienyeji kabisa, ambavyo tunatumia na walitumia miongoni mwa ndugu zetu au wazee wetu katika dunia yetu, na tunaendelea kutumia. Sidhani kama wengi hawatumii mchaichai, sidhani. Na ni chai nzuri, inapendwa na wengi. Hata rafiki yangu Mzanzibari hupenda sana kutumia chai ya mchaichai. Niwashukuru wote mnaonipa ushirikiano, niwashukuru wote mnaonionyesha harakati zenu na namna ya sehemu ilipofika. Tunashauriana, tunaelekezana, tunatoka hapo tunakwenda mbele zaidi ili kuhakikisha unakuwa imara katika harakati za maisha yako wewe na familia yako, lakini vile vile kulisaidia taifa lako. Tuzungumze na T.R.Msigwa, bado tunasafiri na lugha hiyo kupitia 0752 81 90 47, 0713646691. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.